Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtewele. Licha ya kwamba umeme umekuwa ukikatika mara kwa mara na imeonekana kwamba kuna mgao wa umeme ambao unaendelea katika nchi ya Tanzania. Sasa TANESCO hivi karibuni watakuwa wanashtakiwa kwa kukata umeme, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wanajaji kwamba ni uvunjifu wa haki za kibinadamu. Kwa hiyo tutazame moja kati ya video ambayo watu wamekuwa wakijadili kuhusiana na hicho na ambavyo wanahitaji kuweza kuwafungulia mashtaka TANESCO. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimefuatilia na kufanya tathmini kuhusu hali ya kukatika kwa umeme na athari zake kwenye haki za binadamu, hususan athari zake za kiuchumi. Tatizo la kukatika kwa umeme linaathiri haki mbalimbali za kikatiba, linaathiri haki mbalimbali za binadamu. Kwenye katiba, ibara ya 23 na ibara ya 24 inabainisha haki ya kufanya kazi na kujipatia ajira. Ibara ya 14 haki ya uhai au haki ya kuishi na kupata afya bora. Ibara ya 18 haki ya kupokea na kupata taarifa. Hivyo, pamoja na jitihada za serikali ya kutatua changamoto hizo, ni muhimu kuweka mikakati madhubuti ya kutafuta ufumbuzi wa kudumu wa upungufu wa umeme. Tatizo la kukatika kwa umeme limekuwa ni swala linalojirudia sana, na ilihali kuna vyanzo, tuna utajiri wa vyanzo mbalimbali ikiwemo gesi asilia inayozalishwa Mtwara na Lindi na maeneo mbalimbali ikiwemo Songosongo, Mnazi Bay, Msimbati na Madini. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo la Petroli Tanzania TPDC, Bwana Musa Mohamed Makame, alisema viwango vya uzalishaji wa gesi katika visima vitano vya Mnazi Bay, Msimbati umeongezeka, ambapo zaidi ya asilimia 85 inayozalishwa katika vitalu hivyo huenda katika uzalishaji wa umeme nchini na kufanya mchango wa gesi asilia kuzalisha nishati hiyo kwenye gridi ya taifa asilimia 70. Taarifa hiyo aliitoa tarehe 28 Septemba mwaka 2023 mkoani Mtwara. Ndugu wanahabari, ni wazi kwamba Tanzania ina utajiri kama huo, lakini pamoja na utajiri huo bado swala la umeme kukatika limeendelea kurudia na hatujapata ufumbuzi wa kudumu. Lakini pamoja na changamoto zote hizo, kibaya ni kwamba hakuna mtu anayewajibika na ukosefu wa umeme. Wakati serikali ilishatoa ahadi ya kuhakikisha umeme unapatikana Machi 2024, Bunge limeshindwa kusimamia kuhakikisha ahadi hii ya serikali inatekelezwa. Kinyume chake, tumeona hivi karibuni bunge likiongezea muda serikali hadi Juni 2024. Maana bado tuna miezi zaidi ya mitatu ya kupambana na hali mbaya ya kukosekana kwa umeme. Tumepata ahadi nyingi hewa, itasuluhishwa, itasuluhishwa, lakini haki inayocheleweshwa ni haki iliyonyimwa. Usumbufu katika maisha ya kila siku. Usumbufu katika shughuli za kila siku katika kwa umeme, na hapa tunaposoma umeme umekatika, husababisha usumbufu mkubwa kwa wananchi katika shughuli zao za kila siku kama vile kupikia chakula, kutunza chakula, kuendesha biashara ndogo ndogo. Wamama wanafanya biashara ndogo ndogo za barafu, kugandisha barafu na ice cream. Umeme unakatika masaa 24, unakatika siku tatu. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo inabidi either wabadilishe shughuli zao wafanye usiku au umeme utakapokuwepo, na huna uhakika umeme unakuja saa ngapi. Kwa hiyo inakuwa changamoto kubwa sana katika maisha ya kila siku. Lakini kuna athari kwenye huduma za afya. Kwenye huduma za afya huwa inategemea matumizi ya umeme. Sekta ya afya hutegemea matumizi ya umeme ili kutoa huduma kwa wagonjwa katika vituo vya afya. Kukosekana kwa umeme kunaweza kusababisha kusitishwa au kupunguzwa kwa huduma za matibabu. Sasa kuna watoto ambao wanazaliwa kabla ya muda, kwa mfano wale njiti, wanatakiwa kukaa katika uangalizi maalum kwenye mitambo inayotumia umeme. Unaweza kusema kuna generator, lakini changamoto inaweza kutokea kama hivi sasa hivi umeme umekatika, imechukua dakika 5 sisi kuwasha generator yetu, na hiyo ni automatic. Lakini imeshindwa kuwa automatic labda kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ikitokea swala kama hilo, maana yake tunapoteza uhai wa watoto wetu. Lakini kuna athari kwa biashara na viwanda. Wananchi wanaweza kupata hasara katika biashara zao na uzalishaji katika viwanda kutokana na kukatika kwa umeme. Hii inasababisha kupungua kwa mapato ya taifa, mapato ya kaya, kupoteza ajira, hata kufungwa kwa biashara na viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo ina athari pia katika haki ya uchumi, ibara ya 22 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Pia kuongezeka kwa gharama za maisha. Wananchi wanajitahidi kupata umeme mbadala kama vile jenereta ambao ni gharama sana mafuta.
Mafuta yako juu sana, lakini ni wananchi wangapi wanaweza kupata hayo mafuta kwa ajili ya generator? Lakini kuna sola kuinunua ni gharama kubwa sana na kuiweka ni gharama kubwa sana. Ni wananchi wangapi wanaweza wakapata hiyo? Kwa hiyo gharama imekuwa kubwa, lakini pia na mfumuko wa bei umekuwa mkubwa. Ukienda kufanya shughuli yoyote ambayo inatumia umeme, kama alikuwa ni shilingi 5,000, sasa hivi wanakuambia 7,000, 5,000, 8,000, 9,000, 10,000, kwa sababu wanakuambia ninawasha generator. Kwa hiyo maisha yamekuwa magumu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo tuna mapendekezo yafuatayo. Serikali ichukue hatua za haraka kuhakikisha umeme wa uhakika unapatikana ndani ya muda mfupi. Hii itawezekana kwani tumeshuhudia miaka zaidi ya 6 nchi ilikuwa na umeme sio wa hakika 100%, lakini angalau ilikuwa sio umeme wenye mgao wa namna hii. Kwa hiyo inawezekana. Lakini pia shirika la umeme la Tanzania TANESCO ipange ratiba ya matengenezo ya mitambo ya kuzalisha umeme na kuitengeneza kwa kuzingatia sayansi na mabadiliko ya tabia nchi. Mathalan, siku ya tarehe 23 Novemba mwaka 2022 TANESCO ilitoa taarifa kuwa kwa umma juu ya hali ya upungufu wa umeme na mpango wa kukabiliana nao. Katika taarifa hiyo, TANESCO ilisema inapitia kipindi kigumu cha upungufu wa umeme kwa sababu ya ukame na matengenezo ya mitambo. Sasa ina maana kuna ukame na matengenezo ya mitambo. Ukame umeisha, mitambo haitengenezwi. Kwa hiyo inatakiwa mitambo basi itengenezwe na ipewe kipaumbele. La tatu, shirika la umeme Tanzania litoe taarifa zisizokuwa na mkanganyiko kwa umma. Maanake tulijua mvua ikinyesha mambo itakuwa mazuri. Baadaye mvua imenyesha mambo sio mazuri. Kwa hiyo mpaka watu wanajoke, wanakuwa na joke mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu taarifa inayotolewa ya sababu halisi ya katika umeme inakuwa inakanganyika. Si hatujapokea moja kwa moja kutoka kwa wananchi anakuja kulalamika. Na hii imekuwa tendency, wananchi huwa kwa haki za kiuchumi mara nyingi huwa hawaji, wale wengi hawaji kulalamika. Mara nyingi wanakujaga watu wenye haki za kiraia, haki za kisiasa na kiraia na haki za makundi maalum, ukatili wa kijinsia na vitu vingine. Hawajui kama haki hii pia ni haki ya binadamu. Kwamba mimi nina kuku wangu hata kama ni shilingi 10,000 imepotea, nimepoteza kwa sababu ya umeme kukatika. Ni changamoto ambayo ni kubwa. Kwa hiyo zaidi ya watu kulalamika kwenye mitandao na sisi wenyewe kuona hali halisi inavyoendelea, hatujapata kesi kama moja moja ya mtu kuja kushtaki. Nadhani pia leo ni swala la kufanyia utafiti kwamba kwa nini watu hawashtaki vitu kama hivi. Hawaelewi kwamba haki za kiuchumi ni haki za binadamu, au kwa sababu tunafikiri kwamba labda swala la umeme ni swala la upendeleo, labda ni swala tunaweza tukapewa au tusipewe, lakini ni haki yako mwananchi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.